So this is Iano Mmoja. Nimekuja na mazuri mazee. I have a story to share. Nilikuwa nadai hivi, hawa wasee huvaa suti. Kama wewe unajua unavaanga suti na huna kakitu, tafadhali usiangushe wasee huvaa suti, unacheki. Hawa wasee huvaa suti, usivae suti kama unajua huna kakitu. Manzee, I'm telling this out of my experience, unacheki. There's a day, one day, one Sunday, nilivaa suti msee, nikaenda church, unaona. Kuishia church, nikachapa service, nikachapa service, ikafika saa 5. Kufika saa 5, mamorio zangu watatu wakaniambia fanyeni hivi, kamini tuishie to attend our neighbor church for service. Imagine tuliishia tumedunga masuti, kila mtu tai, unacheki. Na tukuwa na kakitu, tulikuwa na chwani chwani. In fact, nilikuwa mimi peke yangu nilikuwa na chwani kwa mfuko. So tukaishia, it was like 3 kilometers away. Tukatembea, tukatembea, tukaingia church. Mazee kuingia ile church, imagine service ilikuwa ishaanza, tukapata pastor anahubiri. Manzee, unajua nini? Tulikaribishwa. Kukaribishwa, tulikaa pale mbele kama wageni. Alafu msee, nilikuwa nimedunga suti, suti ya black na kitai. So kukaa pale mbele, mazee, tukakaribishwa, karibuni wageni, nini nini, tukapewa maji, unaona? Tukapewa ndizi, kila mtu akapewa ndizi, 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 at least kutoa ile joto nini, si unaelewa? So usisahau niko na kachwani kwa mfuko, tumetrek kutoka like 3 kilometers away kufika kwa ile church. Manzee, kumbe ilikuwa setup. Unacheki ile ndizi tulikuwa tumepatiwa, kila mtu ndizi moja moja. Imagine walitugeuzia wakasema kama ulikula ndizi ulipe. Unajua tu ndizi tuliuziwa ndizi moja chwani. Msee, kumbe wasee wenzangu wote hawakuwa na kakitu, mimi ndio nilikuwa na chwani. Ilinibidi kuficha white, kuficha ile aibu, unaona? Nikatoa ile chwani, nikalipa ndizi. Morio mwenye ako nyuma yangu, ati Morio Iano, si uniokolee chwani nda recover. Sina kakitu. Hebu ile aibu ilitupata hapo msee. So hawa wasee huvaanga suti. Kama unajua wewe unavaanga suti na hauna kakitu, tafadhali wewe fanya hivi, wewe chapa tu casual yako fiti, chapa ragedi yako fiti, usiangushe wasee huvaa suti. Kama wewe huna kakitu, usivae suti. So who is this calling me? Hello? Hello?
Ni aje?
Fiti fiti Morio.
Nilikuwa nasema hivi, Iano.
Eh.
Si uniokolee tu chwani hapo nitakurudishia end month.
Ati tu chwani?
Ya, nitakupea end month.
Wa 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 wa. To continue with English, press 1. Kuendelea kwa Kiswahili bonyeza 2.
Eti? Unasema?
Sorry, you have pressed the wrong button. To continue with English, press 1. Kuendelea kwa Kiswahili bonyeza 2.
Hello, mimi sikupati, unasema nini? Hello? Hello?
Invalid entry, kindly try again later.
Hello? Hello?
So guys, what I'm trying to communicate is that hawa wasee huvaa suti, tafadhali, kama hauna kakitu, wacha unacheki, hawa wasee wa kuvaa suti, usivae suti kama huna kitu. Unacheki ile service ilibidi nimelipa ndizi chwani, ndizi moja chwani, of which ndizi ni shilingi 5 sokoni Gikomba ama shilingi 10. Unaona, ikanibidi nimelipa 50 bob. So kama huna kakitu, please don't wear a suit. Please, please, please don't wear a suit. Then ile church tulienda 3 kilometers, 3 kilometers. Usisahau kurudi ocha, kurudi mtaa, tulirudi na 3 kilometers. We have to trek. It was a I mean the journey was so long and tiresome. So that was just my story I want to communicate it with you. I love you guys. Please, pale YouTube Iano Mmoja, all the way round social media, pale IG Iano Mmoja. Please guys, support me, support my work. I'll appreciate you guys. Subscribe, share. Thank you. Bye bye.